Subiri niwaambie kitu kimoja. iPhone 14 kuja chini, 13 kwenda, yani hadi moja huko tuseme sawa. Ndio simu za wanawake. Ndugu yenu yule mfupi nadhani mnamfahamu, sio lazima nimtaje jina. Anatumia ya Mr. Pimbi na wasanii wake wote na baadhi ya wasanii wadogo wadogo ambao wanajitafuta, sawa. Wenyewe waga wanatumia iPhone 14 kuja chini. Kwa hiyo wenyewe ndio wanatumia simu za wanawake. Follow Bugatti, Kapul Matete. Anatumia simu iPhone 15. Sawa? Hizo ndio simu ambazo mwanaume anatakiwa atumie. Na hamna msanii yeyote ambaye anatumia iPhone 15 hapa kambini tofauti na Follow Bugatti. iPhone za wanawake ni kuanzia 14 kushuka chini. Za wanaume 15 kwenda juu.
Yo, ladies and gentlemen, kutoka US Habari TV. Leo tuna Mr. Giant, na huyu Giant unaweza kumuita Giant jitu unaolijua utajaza mwenyewe kwenye comment. So leo tutazungumzia vitu vingi sana kuhusiana na watu wengi na watu tofauti tofauti. Ungana nasi kwenye hii exclusive. Be happy on hear the sound. Eh bwana, mambo vipi bro?
Waka.
Tunakujua kama Giant, kuna jina tofauti na hilo?
Ni hilo hilo tuseme tu ndo brand yangu, sijui watu wengine hapa wanaita bodyguard wa Follow, bodyguard wa Follow basi.
Na wewe kama wewe, kipi ambacho kimekupendeza sana hadi ukafikia kuingia kwenye bodyguard na wakati wengine wameingia kwenye mziki kupitia ule brother yetu Follow?
Unajua kila mtu ana muonekano wake na kila mtu ana kitu anachokitaka. So muonekano wangu na mambo ya usanii hapana. So ndio maana Follow aliamua kunichukua na tukaingia kwenye mkataba pia. Ndio maana mimi ni bodyguard na wengine ni wasanii. Yeah.
Na kipi ambacho huwa unapata changamoto labda kwenye bodyguard, unajikuta labda kuna kipindi unaua unaogopa labda kuingia sehemu fulani kwa sababu ya bodyguard, ishawahi kutokea hiyo?
Labda zile purukushani za mashabiki, unakuta mmeenda kwenye show na sio kila shabiki ambaye ni muelewa, unajua? Kuna ambao ni waelewa, kuna ambao wanapenda wamvamie Follow wamshike nini. Hapo napata changamoto sana. Lazima nianze kutumia nguvu kwenye mikono yangu sasa kupush watu ili Follow apate njia ya kupita. Changamoto sio kubwa sana, ni hiyo tu kupush push watu, maana sio kila shabiki ni muelewa. Yeah, kuna ambaye atapenda kumvamia, kuna ambaye atapenda tu amsikie Follow Follow. Yeah.
Na kipi ambacho huwa kinakusogeza zaidi kwa mashabiki? Unakuta sometimes huwa mnawaruhusu mashabiki wanakuja, hiyo inatokeaje? Au anaruhusu mwenyewe bro au?
Unajua msanii kama msanii anapokuwa anaenda kwa sehemu kama ya show, sawa? Shabiki yoyote yule ambaye anatamani sana muone Follow, lazima tu, yani hata kama hajaambiwa mshike yule, atatamani tu afanyeje? Aende amshike Follow. Eh, hey, nimshikaga Follow nini? Kwa unakuta hapo sasa ndio inakuwa sasa ni jukumu langu mimi kama bodyguard wa Follow au bodyguard tu, sawa? Bodyguard yoyote anapokuwa na msanii, yupo na msanii wake kwenye show sehemu fulani, lazima tu yeye awe na usalama, maana kazi yake basi ni usalama wa msanii, na ndio maana wameweka bodyguard. Kwa hiyo shabiki anapokuwa anakuja kwa fujo, hata kama anakuja tu sawa, ni kwa sio kwa ubaya, lakini anakuja kwa kasi mbaya, lazima tu afanye atulizwe ili msanii wangu, msanii yoyote yule ambaye ni Follow au mwingine apite kwa usalama. Umeona? Ndio maana sisi tukaweka mabodyguard. Na sidhani kama tupo wengi hapa kambini. Na kama tupo wengi sawa, lakini nadhani mimi ndo naweza kuwa kama baba yao ambao nilikuja kuambia kwamba kupitia kazi ya bodyguard kuna mafanikio. Kupitia kazi ya bodyguard tunaweza tukapata kitu hata chakula hata kidogo, maisha yakaenda. Kwa hiyo ndio hivyo.
Naam, tukiachana na mambo ya bodyguard, kuna baadhi ya posti zimeonekana TikTok, baadhi ya wasanii wameongea vitu vikali sana kuhusiana na kwamba iPhone ni simu za wanawake, ila juzi kati hapa tumekwenda kumuona brother yetu ameposti picha akiwa ameshika iPhone. Hiyo nayo inakuwaje kwa upande wako? Maana hata yeye mwenyewe alishawahi kulizungumzia hilo.
Yeah, subiri niwaambie kitu kimoja. iPhone 14 kuja chini, 13 kwenda, yani hadi moja huko tuseme sawa. Ndio simu za wanawake. Ndugu yenu yule mfupi nadhani mnamfahamu, sio lazima nimtaje jina. Anatumia ya Mr. Pimbi na wasanii wake wote na baadhi ya wasanii wadogo wadogo ambao wanajitafuta, sawa. Wenyewe waga wanatumia iPhone 14 kuja chini. Kwa hiyo wenyewe ndio wanatumia simu za wanawake. Tukija upande wa Mwamba, Follow Bugatti, Kapul Matete anatumia simu iPhone 15. Sawa? Hizo ndio simu ambazo mwanaume anatakiwa atumie. Na hamna msanii yeyote ambaye anatumia iPhone 15 hapa kambini tofauti na Follow Bugatti. Kwa hata niambie kwamba sawa kuna iPhone za wanawake amdanganyi, lakini iPhone za wanawake ni kuanzia 14 kushuka chini. Za wanaume 15 kwenda juu. Kwa hiyo nyinyi wasanii ambao mnaigaiga yani mnajaribu yani sijui niwaambiaje. Kwa hiyo nikiongea sana nitaonekana mbaya. Ila nimewaelewesha 14 ndo za wanawake kuja chini, 15 kwenda juu ndo za wanaume. Na Follow Bugatti ana 14 na 15.
Nimemaliza pointi ya kwanza.
Imesikika kwamba ana uwezo mkubwa sana kwenye upande wa kifedha kuliko msanii wetu Follow Bugatti. Hiyo unaizungumziaje na
Huo uwezo ambao unasema anao, sawa? Sitomtaja jina, unamfahamu. Huo uwezo ambao ya kama angekuwa na uwezo pia angenunua iPhone 15.
tuongee kwa jina la Pimbi.
Sawa? Na hata ukileta mada nyingine nitakupa mifano mingi sana. Sawa?
Naam, tukirudi kwa upande wa Mr. Follow tumekwenda kuona labda amepoteza sana upande wa kuzungumzia simu, amepoteza sana simu. Ni mara nyingi sana huwa anabadilisha badilisha simu kwa shida ya kupoteza, kuvunjika, na wewe kama bodyguard upo pale. Hiyo tunaizungumziaje kwa upande wa pili? Let's go on the vibe.
Ya hapo sio kwamba eti waga anapoteza, hapana. Mara nyingi Follow waga anamkosi, tuseme kwamba Follow akinunua simu leo, akishoot lazima tufanyeje? Yaani simu lazima waga yani iharibiki. Lakini kusema tu kwamba upande wa kupotea hapana. Kwa sababu gani? Mimi ndo kazi yangu. Follow anaweza kapoteza kitu, Follow anaweza kaibiwa kitu, mimi nipo. Lakini kwamba kitu kinapokuwa yani kitu ambacho kinakuwa kinaharibika pale, hapo ninaweza kusema ni yake. Kwa sababu gani? Huwezi kumpangia mtu ajali. Na alikuwa anatokea mpakani wa Burundi anaingia wapi kambini. Ndio bahati mbaya pikipiki ikawa imebinuka, ndio simu kafanyeje? Ikawa imeharibika.
Yeah, yule Mr. yetu Mr. Kipimbu amezoea kuingia sana DSM, ila tukwenda kumuona Mr. F Follow anashuka sana upande wa Burundi. Kuna siri gani ya mafanikio kati ya mziki wa DSM na wa Burundi?
Hatupendi kwa yani sisi hatupendi kuiga maisha. Ijapokuwa hapa hapa nani Dar es Salaam ambao ni Dizim, sawa. Kuna wasanii wengi wa kufanya nao kazi, hatukatai, lakini sisi hatupendi kuiga maisha kabisa. Kwa hiyo ndio maana sisi tunajaribu kubadilisha ladha nini ya muziki. Hatuna beef na Mr. Pimbi. Kwa hiyo yeye akipiga pande za Burundi ambayo ni pande za Bongo, sisi tunapiga pande za Buja. Kwa hiyo tunajaribu kuhamasisha watu wote waje wafanyeje? Wafuatilie muziki wetu wa kambini. Yeye anawakilisha Dar es Salaam, sisi tunawakilisha wapi? Burundi. Yeah. Tunamsupport na sisi pia tunamkubali. Hatuna beef naye, lakini aache mdomo tu.
Unazungumzia mdomo, labda ashawahi kutoa lugha chafu ambayo haijakupendezeni nyie kama Banaponga, unaweza kuzungumzia moja.
Nyingi mno. Aliwahi kusema kwamba kama Follow anatongozaga mademu ni kupitia jina langu. Umeona? Kwa hatukujibu kwa sababu gani? Mtu kama anatafuta kiki, kwa anatafuta ajibiwe. Tukamwacha tu ipite hivyo, lakini kwamba akitaka tumzidi kumsupport, akitaka tuzidi kupendana, aache mdomo, afanye kazi ambazo ni za halali. Eti kwamba Follow akienda kwa demu yoyote lazima atumie jina langu ili apate demu. Tukamsikiliza tumwamba, tukamwacha. Kwa akiwa ni mtu anayefanya kazi na wenzake na kufuata vitu fulani ambavyo wenzake wanavitaka, atafika mbali sana. Na ndio maana sisi tunapokuwa tunaenda wapi nje na au tunapokuwa tunapanda kwenye media hivi, huwezi kusikia sisi tunaongea maneno machafu hata siku moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kuongea maneno machafu ili aongelewe na watu wengine. Akiongelewa si watu watamjibu, lazima ataenda viral. Sasa sisi waga tupo hivyo. Yeah.
Ila tunakwenda kwenye upande wa kuzungumzia music inayoitwa Bembe to the World. Na tumeona sana crown ya Bembe to the World imekaa sana kwa watu takriban watano. Wewe kama wewe unaweza ukawataja watu watatu tu tuweze kujua labda kwenye future hapo ya Nyarugusu Trending Awards ni yupi ambaye anaweza akachukua hiyo crown?
Kama Nyarugusu sasa hivi inajulikana kuna wasanii. Sawa? Kama Nyarugusu sasa hivi inajulikana kuna mziki unaoitwa Kibembe. Sawa? Kama Nyarugusu sasa hivi wanamjua Follow Bugatti na hawa wasanii wenu wote pia kwa sababu ya Follow mwenyewe. Burundi najua mziki wa kambini, Kongo, Uganda, Marekani, Kenya kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Siku hizi wengine wanajiita sijui wameenda Dar es Salaam huko wameanza kujikataa wenyewe sio wabembe. Lakini wakija mkambini wanajitangaza sijui sisi ndio tunatangaza muziki wa kibembe wa kibembe. Hapana. Subiri nikwambie kitu kimoja, sawa? Follow na Nyago sasa, subiri sasa nimseme sasa Nyago mwenyewe ambaye yeye sasa watu wajue kama huyu Mr. Pimbi ni nani. Huyu Mr. Pimbi ni Nyago. Watu hapa kambini wameanza kufuatilia muziki wa kambini kupitia Follow. Sawa? Kwa tukiongea kwamba eti muziki wa kibembe, Bembe to the World aliyotangaza na anafahamika. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea sana upande wa huko. Kwa hiyo labda mletee mada nyingine nitajibu. Lakini upande wa kibembe, sijui muziki wa kibembe anafahamika ni Follow. Kwa hiyo kama kuna mada nyingine na swali lingine uliza.
Tumezungumzia kuhusiana na crown ambayo tunategemea inaweza ikatoka.
Ataichukua Follow tarehe 26 mwezi wa 11 ataichukua Follow. Umeona?
Na ombi letu lilikuwa ni takriban wasanii watatu ambao tunaweza tukawaona hapo chini.
Ya, hapo inaweza kupa mfano sawa. Atachukua Follow. Akichukua kidogo Dikreli. Tukienda sana kidogo hapo anaweza akachukua na tuangalie. Tumpe yani tunaweza tukampendelea yupi tuangalie. Tukipendelea sana Tunampa nani huyu demu huyu? Amenipotea kichwani, lakini naweza kumchukua 4 Dikeril na nani hapo katikati. Au tumpe Nyago. Tumpe Nyago. Yeah. Tumpe Nyago. Hiyo.
Wewe ushamsikia bro amezungumzia kuhusiana na matokeo ya Nyarugusu Trending Awards. Wewe unasemaje hapo? Hebu tupia comment, tutakutana kwenye section ya comment hapo chini. Na kama bado mgeni usisahau kusubscribe, kushare na comment hapo US Habari TV bro. Ila kuna swali ambalo tunataka tuzungumzie kidogo. Vipi una mahusiano?
Mimi mahusiano? Yeah. Naweza nikasema hivyo. Naweza nikasema hivyo, yeah. Nipo au sipo?
Upo au haupo?
Basi tuseme sipo tu. Yeah, sipo. Sipo kwenye mahusiano kabisa.
Yeah. Ila tumekwenda kuona kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok na Facebook, kuna dem fulani anajiita Alpha Cute. Amezungumzia sana jina lako na alikuwa anatamani sana kukutana na wewe. Vipi, unafahamiana naye labda?
Ama kwanza mara kwanza kusikia jina lake Alpha Cute. Sijawahi kumsikia na sijui anaishi wapi.
Ila kwa watu ambao wanamfahamu na tunamfuatilia zaidi na tunakufuatilia wewe pia, tumekwenda kuona kwamba Alpha Cute ametamani sana kukutana na wewe na ameomba sana chance hiyo sehemu mbalimbali, ila hajapata chance. Ila leo tumetamani tuzungumzie hilo tukiwa na wewe mwenyewe.
Aje tumuone, nimjue, tufahamiane. Kama kuna kazi za kufanyika zifanyike, kama kuna mambo mengine yataendelea, yaendelee. Namkaribisha japokuwa sijawahi kumuona, simjui, lakini namkaribisha aje tu tufanye vitu vingi sana. Maana huwezi kumkataa mtu unajua kumuona. Wewe ndio inawezekana ni riski yangu hiyo. Kwenye kufanikiwa, kwenye nini mambo mengine fresh, lakini tamkaribisha bana Alpha Cute, karibu, japokuwa tuje kuonana, mimi ndo Giant. Ya, karibu sana kwa Giant, na hapa ndo nyumbani kwetu na hapa ndo kwangu pia. So wewe unaweza kuwa mke wangu wa pili. Vipi, ana mtoto?
Yeah, Alpha Cute kama inavyofahamika na mtoto mmoja. Na ikitokea labda anatamani labda kutupa nyavu zake ili zinase kutupia ndoano, unaweza ukaipokea hiyo?
Inawezekana kama ni piskali. Ah, inawezekana sana mbona. Kama ni piskali yani hiyo imeisha. Yani imeisha kabisa. Yaani anakaribishwa na Giant kwa mikono miwili. Kama ni piskali kabisa. Haijalishi ana watoto wanne watano.
Na wewe mtazamo wako unapenda mwanamke wa mtazamo gani labda?
Yoyote yule, awe mwembamba, awe mnene, awe mrefu, awe mfupi, yani ili mradi anivutie tu, animpende basi. Hiyo.
Yo, ladies and gentlemen, umemsikia brother Giant bwana, bado single, na kama utatupa nyavu zako wewe sister ambaye yeah, ngoma iko hapa. So brother, una kipi cha kuambia labda wasanii au mashabiki wanaoifuatilia Bana Ponga wakiwa sehemu mbalimbali?
Ya kwanza tunawapenda sana ambao wapo Burundi, wapo Kongo, wapo Kenya, wapo Marekani. Ya, tunawapenda sana. Na pia hapa Tanzania. Ya. Bana Ponga Family tunaandaa mambo mengi sana ambayo mwaka huu nadhani mwezi wa 10 tunaenda kuiachia, na kazi ya champagne ikiwepo pia. So kaeni mkawakula. Follow ameandaa vitu vingi sana vizuri, vingi mno. Kwa macho yenu yawe tayari kwa ajili ya kuona vitu vikali ambavyo Follow anavileta, na ambapo nyuma, ambapo mbele ya kamera hapa leo ni Giant au Bodyguard wa Follow. Lazima nifahamu sana na wapenda sana.
Naam, nikikuomba radhi kidogo, kuna swala tunataka tulizungumzie kuhusiana na hiyo show ambayo mlikuwepo huko Burundi na Mr Champagne. Ya, vipi connection zilivujaje hadi mkakutana?
Anatujua na hakuna connection ambayo ilifanyika, anatujua na alitutafuta. Sisi ni watu wakubwa kwenye mtandao, kwa alifanya connection zake na watu wake ili atupate sisi. Lakini sisi hatukufanya connection ili tukutane naye, hapana. Hata ukifuatilia utajua ukweli. Sisi hatukufanya connection ya kukutana na Champagne, bali yeye ndo alifanya connection ya kukutana na sisi. Na alitupata kweli na tukafanya kazi studio. Studio tuipiga kazi ngapi? Kazi mbili, lakini ambayo itapanda ni moja. Yeah.
Na kuna yule demo ambaye Mr Follow alikuwa anamposti wa kule, ni video queen au ndo mamdogo wetu?
Ni kawaida tu ile kupost, wenda ni mashabiki, wenda ni video queen, wenda ni hivyo, inawezekana. Lakini star siku zote lazima kukutana na watu mbalimbali. Wenda ni shabiki yake.
Kwa unaamini katika ushabiki ndo ambako,
Mtu anapataga vitu vingi. Sasa hivi umeniambia kuna Alpha Cute hapa. Kwa hiyo inawezekana, yeah, ndo moja wapo ya mafanikio.
ila baadhi ya watu wamezungumzia kwamba brother yetu mziki wa Afro Bembe haupo tena kwenye mikono yake kulingana na ameanza kuchanganya changanya.
Tumewachia watoto sasa. Muda wetu sisi wa kupambana tena kupeleka mziki to the world huko uliisha. Tunawaachia watoto na wenyewe tuwape nafasi kwamba tuone je, kitu ambacho baba wao alikifanya wenyewe atakiweza. Kwa ndio maana sasa hivi sisi tu
Unataka kuniambia Afro Bembe ishafika to the world kupitia Bana Ponga?
So yani sema tu kwa sababu kupitia follow kwanza. Alafu ukisema follow unafuata Bana Ponga.
Umeona? Yaani sisi kama to the world hatujafika kweli penyewe, lakini tulianza kwenda tukafika maeneo. Kabla hatujafika maeneo zaidi, tukawasikia kuna watoto wanalilia washikilie usukani. Tukawaachia. Nadhani mnawafahamu, ndio wanarukaruka mdomo mingi sana kwao. Tumewachia tuone wenyewe watafika wapi. Wakichoka tunachukua usukani tunaendeleza msafari.
Okay. Ila kama ulivyozungumzia hapo umesema mmeachia watoto waendeleze, ila brother kama tumewahi kumsikia kipindi fulani amezungumzia kwamba yeye kama yeye amerudi tena kwenye chat ya kupandisha mziki wa bara wa Afro Bembe.
Kwanza hujakosea. Amerudi kwa sababu gani? Kwanza hata ile kauli yangu kusema kwamba eti tuwaachie tuone kama watafanyeje, wameshashindwa. Kwa hiyo muda ambao tuliwaachia usukani waendeshe gari, walishindwa kuendesha vizuri. Kwa hiyo sasa mwamba sasa alivyosema amerudi hajakosea. Karudi kweli na kazi ndo zinaenda kuanza. Kwa hiyo moto utaenda kuwaka tena. Oi, sina mengi ya kusema.
Ila baadhi ya tetesi zimesikika kwamba ni kulingana na vitu fulani ambavyo bro alienda kujiingiza, labda vitu vya ushirikina na nini na nini, ndio maana vilimwangusha.
Hamna, hakuna kitu. Tena hapa pana, yani hamna kitu chochote, alafu tena kanusha kabisa. Ni mambo walioingiliana baada ya kuona madogo kupandisha mdomo wao kwa sema, wakalilia kwamba sijui oh brother tuachie muziki sio kibembe kwanza tujaribu kuforce, lakini ukiambia mambo ya ushirikina hapana. Sasa hivi utaniambia ni ushirikina au kilikuwa ni kipaji? Mimi nakwambia ukweli. Utakumbuka maneno yangu tarehe ngapi leo? Tarehe 20 ngapi? Leo tarehe 2, tarehe 1 leo. Taamini.
Ila baadhi ya watu wamesema kwamba ile ponga aliyoanza nayo imeshuka,
Mashabiki tu hao. Mashabiki hao, mashabiki yakusagi maneno ya kusema. Ya mtu akifeli kidogo, oh dawa zimeisha. Akija tena sana, oh siku hizi anatumia dawa. Kwa hiyo sasa hivi hatujali maneno ya watu. Maana ukisikia maneno ya watu siku zote, huwezi ukatoboa. Takiwa focus na mambo yako. Ya.
maana imesikika labda mzee wetu alifikia hatua hadi ya kutoa kafara ndugu yake, ndio maana waliachana.
Nilisikia, niliona, lakini sidhani kama kuna ukweli wowote, maana mdomo unasema kitu, yani mdomo unatoa kitu chochote ambacho yani kinataka kuongea. Kwa hiyo mimi siwezi nikapangia mdomo wangu kwamba tuseme jana tufanye hivi na hivi, hapana. Kwa hiyo mdomo unaongea vitu ambavyo yani mtu anaweza, yani mtu ndo mtu mwenyewe ndo ana control mdomo wake, ongea hichi ongea hichi. Kwa hiyo huwezi kumpangia eti shabiki ongea hichi kizuri acha hichi kibaya, hapana. Lazima ongee maneno anayojisikia, lakini ukweli siku zote waga unaishi. Ya ndio hiyo.
Yo, ladies and gentlemen, kutoka US Habari TV, here we go. Ulikuwa nami kipindi chote Mavatiko IM, na usisahau kusubscribe, kushare na comment kama wewe bado ni mgeni. Huyu anaitwa Mr Giant, bodyguard wa Mr Follow Bugatti Kapulu Mati. Goodbye.